Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Karibu sana katika info ambazo siku zote wago unazipenda sana. Sasa tunafahamu kimepita sasa hivi karibia ni mwaka sasa kati ya Mwijaku pamoja na Nandy wamekuwa wakilumbana sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ikisemekana Mwijaku anamdai pesa kadhaa ambayo yeye anasema alizulumiwa na msanii Nandy katika makubaliano yao. Sasa siku ya jana Mwijaku alifanya interview na waandishi wa kituo chenyewe anachofanyia kazi kwa maana Clouds FM na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamejificha ama kila ambacho watu wengi walikuwa hawajui labda nje ni kipi ambacho kimeendelea, kwamba ugomvi wa Nandy pamoja na Mwijaku uko vipi hasa, chanzo chake ilikuwa ni nini hasa. Sasa hapa mimi nikusogezea usikilize sauti ambayo Mwijaku ameelezea hii issue ilikuwaje mpaka yeye akaweza kugombana na Nandy. Msikilize hapa Mwijaku akielezea kipi ambacho kilitokea na chanzo ilikuwa ni nini hasa. Huyu hapa Mwijaku anazungumza.
Imekuwaje kuwaje na mpaka umepata hizo milioni 20, kitu gani ambacho kiko behind you two?
Kwanza Watanzania mtakiwa mjue ni haki yangu ya msingi, na madai yangu ni ya halali.
Yaani ni kazi ya namna gani ambayo ulifanya wewe pamoja na nani?
Mimi kwanza nilifanya kazi mbili. Kazi ya kwanza nilifanya kazi ya kumtafutia sponsor kwenye event yake ya Nandy Festival. Unajua mimi by professional nimebobea sana katika mauzo, masoko. Kwa hiyo alinifuata, tulikaa, akaniambia Mwijaku, naomba unifanyie marketing na event yangu nataka sponsor. Of course mimi ni Nandy nimekuwa naye THT, lakini la pili nilikuwa namheshimu kama mtu alopata bahati ya kuwa karibu na Ruge Mutahaba. Kwa hiyo lazima nimheshimu. Kwa hiyo aliponiletea ofa yake nikamwambia sawa, kwenye marketing utanipa 10%, kwenye kazi ya matangazo utanipa kiasi fulani cha pesa. Akasema no doubt, hamna problem. Deal done. Basi mimi nikachukua proposal yake nikaipitia, baadaye nikafanya some editing, nikapeleka kwenye kampuni, kampuni ikakubali kumpa milioni 60. Pesa ilivyoingia nikamfuata, 10% ya milioni 60 ni milioni 6. Nikashangaa amempa kijana aletee milioni 3. Nikasema haya mbona sio makubaliano? Baadaye yule kijana akaniambia bwana, kuna pesa nyingi zinatakiwa ziweke sehemu kuwalipa watu fulani. Nikamwambia no, hata kama unawalipa watu usiwalipe kwenye pesa yangu. Mimi nimeshafanya kazi yangu, nipe haki yangu. Kwa hiyo nilivyoona ananizungusha zungusha hivyo lecho hela, nikamwambia rudi ndugu yangu, mrudishie. Kama hela anaiona tamu basi mwambie haifaidi na hiyo. Lakini baadaye nikakaa nikasema hili kasumba lipo kwa watu wengi sana, wanafanya kazi alafu wanadhulumiwa. Nikajiangalia hii nchi na sheria, nikaenda mahakamani nikafungua shauri, shauri kama takriban miaka 2. Alhamdulillah rabbil alamin, kesi imefika tamu na hii ni hukumu. Leo nimeifuata hukumu hii. Hii ni hukumu kutoka mahakama ya Kinondoni. Watu sijakajua wao Mwijaku sijui kiki, sio kiki. Siwezi kutumia muhuri wa mahakama mimi. Huu ni muhuri wa kwa hiyo mimi nitachezea mahakama?
Hapana.
Huwezi kuchezea mahakama. Huu ni muhuri wa mahakama. Kwa mahakama tayari imethibitisha nilipo shilingi milioni 20 alipe gharama zangu za kesi, lakini pia alipe 70% baada ya hukumu kutoka. Na hela hii nitaelekeza kwenye kituo cha watoto yatima Kigoma.
Yote.
Yote milioni 20.
Umetoka kumsikiliza Mwijaku akielezea kwa undani zaidi kuhusu hii issue ambayo yote imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu sana, na umemwona kila ambacho amekizungumza, ameelezea kwa kila kitu. Nadhani hapa mimi nitakuwa sina tena cha kuongezea, nikiongezea itakuwa naharibu pia. Hebu niambie naye katika sehemu ya comment yako ama maoni yako kwenye hili yako wapi hasa unadhani kufikishana mahakamani kwa mtu kama hivyo Nandy na Mwijaku, tunafahamu wote hapo kwenye industry moja kwa maana ya sanaa na swala la utangazaji pia ni kitu ambacho kidogo wanakutana sana kwenye kazi nyingi sana. Hebu niambie kwako wewe una maoni gani kwenye hili? Mwijaku alichokifanya yuko sawa ama Nandy labda alichomfanyia mshikaji kama ni kweli pia unaona iko vipi hapo? Niambie katika sehemu ya comment, afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.